Tunapokuwa na kliniki
When we have clinic
ya mwanamke mwenye mimba
of a pregnant woman
na anayehitaji watoto
and for them who are looking for children
na mwenye shida kwenye viungo vya uzazi,
and the one who have problems in their wombs, it is very important because we are dealing
ni muhimu sana. Maana yake tuna deal, tunashughulika na malango yanayomfanya mtu yoyote duniani
with doors that makes any person in the world to be a person, to become, to have a body,
awe mtu, atokee, awe na mwili, atembee kama binadamu, awe rais,
to walk like a human being, whether it's a president, whether it's a minister, or anybody.
awe waziri, awe mtu yoyote. Hakuna ambaye
There is no person, leave aside Adam and Eve, there is no any other
ukiacha Adamu na Eva, hakuna mtu ambaye anaweza kutokea
that can appear
bila kupitia kwa mwanamke.
without passing through a woman.
Mwanamke
A woman
ndiye Mungu amemwamini
is the one God have entrusted her to have a door
kuwa na mlango wa kumleta mtu duniani,
of bringing a person in the world.
na shetani anajua hilo.
And the devil knows that.
Sema amen.
Say amen.
Na shetani anajua hilo.
Even the devil knows that.
Na vita alionayo mwanamke sio kwenye kichwa, sio miguu yake, sio mwili wake ulivyo.
And the battle that the woman has is not in the head, it's not her legs, it's not her body the way it is.
Vita alionayo mwanamke ni viungo vya uzazi.
The battle that a woman has is the womb.
Ndio maana magonjwa mengi ya wanawake
That's why a lot of women diseases that troubles them.
yanayowasumbua mpaka kukawa daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake.
Even though we have the gynecologist,
Wanaposema daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake,
when they say there is a gynecologist, they are not speaking about the legs of a woman.
hawazungumzii miguu ya wanawake, hawazungumzii vichwa vya wanawake, hawazungumzii ngozi ya wanawake, wanazungumzia mfumo wa uzazi wa mwanamke.
They are not speaking about the heads of a woman. They are not speaking about the skin of a woman. They are speaking about the womb, the system of the womb of a woman.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hello.
Hello.
Leo kila mfumo wako wa uzazi yuko bingwa aliyekutengeneza na kuponya leo.
Today, all the system of your womb, there is a best gynecologist who will heal you today.
Hata kama waling'oa kizazi, utapata mtoto.
Even if they took away the womb, you get a child.
Amini tu.
Just believe.
Leo utapokea muujiza wako.
Today, you receive your miracle.
Wewe ambaye una shida ya kutoka damu
If you have a problem of blood flow, it's not cutting, it will stop today.
haikatiki, itakatika leo na utaanza kuona siku 3 kila mwezi.
And you'll start seeing 3 days in your menstruation.
Wewe ambaye damu imekata haijaonekana muda mrefu, itafunguka hapa hapa leo na itaanza kuonekana.
If you did not see your menstruation, it will be open today and you'll start seeing it today.
Na manesi wako kule, not manesi, wahudumu wa kule chooni, ukisikia tayari wakati naendelea hapa, unaenda kule nyuma, ukijikuta huko tayari, watakupa vifaa vya kujistiri.
And the ushers, if you feel like it's ready, while I continue here, you go at the toilet. If you find yourself, they'll give you things to help yourself.
Kila kitu kinafanyika hapa.
Everything is done here.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Na wewe unapokea leo kwa jina la Yesu.
And you too, you are receiving today in the name of Jesus.
Mwe tayari tu kwa jina.
Just be ready. In the name,
Wewe ambaye wamesema una uvimbe
for those who they've said you have tumor or you have cancer.
au una kansa, leo tunadili na viungo vya uzazi tu.
Today we are dealing with the system of birth only.
Ila nguvu za Mungu zinapopita, hata kile ambacho sio cha uzazi, kama kina shida inakipitia, inakiponya kwa jina la Yesu Kristo.
But when the power of God is passing, even something that is not of womb, it just heal it in the name of Jesus Christ.
Nyinyi wanawake ni watu muhimu sana.
You women are very important.
Nyinyi wanawake ni watu muhimu sana.
You women are very important.
Na Mungu wa mbinguni alinipa ufunuo huu wa kliniki ya wanawake wenye mimba na wanaohitaji watoto, kwa sababu anawapenda wanawake na anapenda, anafurahia jinsi alivyowaumba
And God of heaven, He have given me this revelation of the clinic to pregnant women and them who are looking for children, because He loves women and He rejoices in the way He created you and the system of your organs that He have given.
na viungo alivyowapa. Na Mungu alikupa kwa makusudi.
And God have given you with a purpose.
Na kama kuna mahali kimeharibiwa, sio Mungu ameharibu.
And if there is somewhere it's destroyed, it's not God who have destroyed that.
Na viungo vyenu vitaponywa, na mfumo wenu wa uzazi utaponywa.
And your organs will be healed. And the system of your womb will be healed.
Na ukishapona mfumo wa uzazi, kama kuna kitu kibaya walikiweka kitaharibiwa.
And when you are healed from your womb, if there is anything that they blessed, it will be destroyed.
Mtazaa watoto walio sawa sawa, watoto waliokamilika, watoto waliobarikiwa, watoto walio wazima.
You birth children that are all right, the children that are complete, the children that are blessed, and the children that are alive.
Maana kuna wakati unazaa mtoto unafikiri ni Mungu amemharibu mtoto.
Others are birthing children. You think God have destroyed that child.
Kuna mikono inayoingia kuharibu.
There are hands that enters to destroy.
Tunapoingia sisi hapa kwenye madhabahu hii, tunaharibu mikono iliyopita kwenye tumbo lako kuharibu maisha yako, kuharibu watoto na wazaa.
When we enter here, us, in this altar, we destroy all the hands that pass in your womb, to the children that you, everything that I bless in you, they will come out in the name of Jesus.
Chochote walichokuwekea kitatoka in Jesus name. Kwa jina
In the name.